Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa mpya inayomhusu Tundu Antipas Lissu ambaye huyu ni mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyepigwa risasi kunako mwaka jana hivi na hivyo kusababishia maumivu makali sana katika mwili wake, kupelekwa Dodoma hospitali ya General pale Nairobi, vile vile kadhalika kusafirishwa kwenda pale nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Leo ametufahamisha kwamba bado anaendelea na matibabu, na kupitia Instagram account yake Lissu amechapisha kwamba habari za leo popote mlipo wapendwa wangu, napenda kuwajulisha kwamba ndani ya nusu saa ijayo nitaingia kwenye operation nyingine tena. Kama nilivyo wataarifu siku za nyuma, mguu wa kulia bado una shida kutokana na risasi nyingi zilizopigwa na watu wasiojulikana. Operation ya leo ni sehemu ya tiba ya mguu huo. Napenda wote mfahamu kwamba niko kwenye mikono salama ya kitabibu. Mungu wetu amekuwa mwema sana kwangu tangu tarehe 7 ya mwezi Septemba ya mwaka jana, na hili pia litapita. Wasalam. Hiyo ndio taarifa ambayo ameamua kutujulisha Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nichukue hiyo pia. Na taarifa hii mpaka naipata alikuwa tayari amekwisha, yani nusu saa ilikuwa ishapita, kwa maana hiyo alikuwa ameshapatiwa hiyo operation ambayo ametufahamisha, right? Yeah. Hakikisha pia una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.